أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika darsa ya jana tulikuwa tuko katika kulieleza neno dola, maana yake, pia tukaelezea kwamba chombo hiki cha dola katika maisha na historia ya mwanadamu kilipatikana lini, na ni sababu gani zilizowafanya wanadamu mpaka wakafikia kuunda chombo wakakiita dola au serikali. Kwa mujibu wa Qur'ani tulipata kwamba chombo cha dola ni rika na chombo kinachoitwa utumi. Siku ambapo kwamba kulipatikana katika ulimwengu hunu jambo tunaloliita utumi na watu tunaowaita mitumi, ndio siku ambapo kwamba kulipatikana dola, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza mitumi wake katika kipindi ambacho kwamba mwanadamu alipoingia katika maisha ya kijamii baada ya kutoka kwenye maisha ya upweke upweke, akaingia kuishi kimakundi, na kuishi kimakundi kukasababisha migongano kati ya binadamu, kukasababisha mivutano na mizozo, na ikawa mwanadamu kipindi kama hiki ahitaji muongozo wa kumtatulia matatizo yake yalozaliwa na maisha ya kijamii. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu akatumiliza mitume. Kana nasu ummatan wahida, kama nilivyoeleza jana, watu walikuwa wamoya, hawana ikhtilafu, kwa sababu walikuwa wachache wakiishi pweke pweke. Fakhtalafu, walipokuwa wingi na wakaingia katika maisha ya kijamii wakakhtalifiana. Taban fakhtalafu ni mahdhufa, nimewaambia jana. Walipokhtalifiana wakahitaji muongozo ambao utatatua matatizo yao na utawapangia maisha ya kijamii. Fabaatha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Haya tuliyazungumza kwa urefu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa mafhumu ya Qur'ani, watu walioeta serikali katika ulimwengu, watu walioeta serikali katika jamii ya mwanadamu ni anbiya, ni mitume. Kwa hivyo chombo cha dola ni chombo halisi cha toka mbinguni. Hapa ndipo mahala muhimu nilipofikia jana. Si chombo kinachopatikwa kwenye Uislamu, Kama wale leo wanaojaribu kuzungumza, je, Uislamu waingilia siasa? Je, Uislamu unao dola? Hili ni suala ambalo kwamba ni la kustaajabisha, kwa sababu mitumi ndio walioeta siasa, mitumi ndio walioeta dola. Ikiwa yamaanisha siasa ni maana ya kuongoza watu na kuwapangia watu na kuwahukumu watu, si siasa hizi za kutiana mitanga ya mato. Ikiwa siasa kama anavyoieleza al-Imamu al-Hasan alayhi salam alipoulizwa ma hiya siasa, ni nini maana ya siasa, akajibu al-Imamu al-Hasan kwamba siasa an tar'a huquq Allah wa huquq al-ahya wa huquq al-amwat. Siasa ni kutunga na kulinda haki za Mungu na haki za walio hai na haki za waliokufa. Hii ndio siasa katika mafhumu ya al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Kwa hivyo ikiwa siasa ni kuwatunga waja, siasa ni kuwaongoza waja wa Mungu, kwa hivyo ndio kazi waliokuwa nao mitumi. Kwa hivyo mitumi ndio walioita siasa na mitumi ndio walioita dola, na dola ilianza hapo. Lakini jana niliwaambia kuna bwana ambaye ni mtaalamu mkubwa wa Kiislamu, alikuwa Misri. Taban jana nilikosa ninena alikuwa kabla ya miaka 50, la zaidi ya miaka 50, takriban miaka 200. Aitwa Ali Abdurrazzaq. Ali Abdurrazzaq alitunga kitabu akakiamkua Al-Islamu wa Usulul Hukm, Uislamu na misingi ya utawala. Katika kitabu hiki akatumia nguvu zote za akili na elimu alompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba hakuna nafasi ya siasa na dola katika dini. Alitumia nguvu zote alizopewa na Mwenyezi Mungu za kiakili na za kielimu na kuifahamu kwake Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume kuthibitisha kwamba mitumi hawakuweta dola. Yani haya tunaoyathibitisha sisi kwamba mitumi ndio walioeta dola, yeye akataka kukanusha kabisa. Lakini hatutaki kukifanya kitabu chake ndio mada yetu chote. Kwa ufupi, alitumia dalili tatu tukitaka kuyafupisha maneno yake kukanusha mafungamano ya dola na dini. Dalili ya kwanza aliyoitumia, alitumia Qur'ani. Dalili ya pili akatumia sunna, sunnatun nabawiyya, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalili ya tatu akatumia dalili za kiakili. Na mimi nitazieleza kwa ufupi moja baada ya moja, kisha baada ya kuzimaliza ndio tutazijibu. Katika dalili ya Qur'ani, Ali Abdurrazzaq au Abdurrazzaq ametaja aya nyingi. Mfano, anena neno la Mwenyezi Mungu linalotuambia katika Suratul An'am aya 107. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walau shaa Allahu ma ashraku, lau Mungu angetaka hawa makafiri hawangemshirikisha. Wama ja'alnaka, na sisi hatukukujalia wewe Mtume Muhammad alaihim, kwa hawa makafiri, hafidha, ni mtawala, ni mwenye kuwahifadhi. Wama anta alaihim biwakil, na wewe Mtume Muhammad si mwakilishi wa watu hawa. Angaliani vizuri mufradati anazozitumia huyu. Atumia neno wewe si mwakilishi, wewe sio mwenye kuwahifadhi. Anena hizi aya zote za mpokonya mtumi utawala, na zamwambia wewe hukupoa majukumu hayo. Aya nyingine iko katika Suratu Yunus aya ya 99. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lau Mola wako alitaka wangeamini walioko katika ardhi wote, kungekuwa hakuna kafiri, wangelikuwa watu wote Waislamu.
Lakini Mwenyezi Mungu hataki hivyo, amewatia uhuru. Kisha amzungukia Mtume amwambia, afa anta tukrihu nnasa hata yakunu mu'minin, wewe umepewa jukumu la kulazimisha watu kuwafanya Waislamu? Yani kwa maana wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hukupewa jukumu la kulazimisha watu, na mtume kupokonywa jukumu la kulazimisha watu, yani ni kupokonywa power, yani ni kupokonywa utawala, yani ni kupokonywa serikali, ni kupokonywa dola. Kwa hivyo wewe huna uwezo hono ya Rasulullah. La ikraha fi din, kuna kutendeshana nguvu. Aya nyingine pia iko katika suratu Yunus aya 108. Mwenyezi Mungu atuambia, qul ya ayuha nnasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wama ana 'alaykum biwakil. Enyi watu, imewailia nyinyi haki kutoka kwa Mola wenu. Kwa hivyo atakayekuongoka iongokea nafsi yake, na atakayekupotea apotea kwa nafsi yake. Na mimi, Mtume mwenyewe anena, na mimi sikuwakilishwa juu yenu, sina wikala kabisa. Nyingi aya ametaja aya ile, wama alaika illa albalagh, we kazi yako nkuhubiri, we ni preacher tu basi, toa mawaidha, waambie watu kuna moto, kuna pepo. Zaidi ya hapo hukupoa kazi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaika illa albalagh. Fa in a'radu fama arsalnaka alaihim hafidha in alaika illa albalagh, katika suratu Shura aya 48. Wakikupa nyongo hawa wakiwa hawataki kukusikiza, hatukukwambia wewe ni muhifadhi wao, sisi tumekupa jukumu la kubalighisha. Katika suratul Ghashiya, hala ataka hadithul Ghashiya, ambiwa fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Edhea, kumbusha, ndio kazi yako wewe Muhammad, toa mawaidha nini. Innama anta mudhakkirun, hakika si lengine, wewe kazi yako ni mtu wa kuedhea basi, lakini lasta alaihim bimusaitir, wewe hukupoa saitara yoyote, utawala wowote, pawa yoyote juu yao zaidi ya hapo ya kuwaedhea. Kwa hivyo Ali Abdurrazzaq akapiga pani aya zote hizi akaziweka kwenye siyak, kwenye msuko, kwamba hizi ni aya za mnyang'anya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jukumu la utawala, za mnyang'anya nguvu za utawala. Kwa hivyo hii ikimaanisha kitu, yamaanisha hakuna nafasi ya dini, hakuna nafasi ya dola kwenye nini? Kwenye dini. Ikiwa Mtume Muhammad amepokonywa mambo hayo, je, mimi na wewe? Hii ndio dalili yake ya kwanza. Taban kisha akarudi akajaziana aya nyingine akinena haya mambo ya siasa, mambo ya kilimwengu, na dini haikubaliani na mambo ya kilimwengu. Dini yatuambia katika aya zake, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, nyinyi mwapenda mno maisha ya dunia na nyinyi kwenu nyinyi maisha ya akhira. Kwa hivyo wateni huku, wateni wao. Nyinyi kila mtu napange kuangalia pepo shekhe. Ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela la Muislamu, lakini pepo ya raha ya Muislamu ni wapi? Ni akhira. Huku wateni wao kina Bushi, kina Tony Blair, kina nani, ndio wale magoma kwa lugha zetu. Sisi magoma yetu tutakwenda kuyala wapi? Peponi. Kwa hivyo msiingie ngie kwenye siasa, mnataka kutengeza uchumi, mnataka kutengeza maisha, mnataka sijui ku develop, kuita tanmia, kuboresha maisha yenu na nini. La, nyinyi hamkupangiwa hapa, na mkiingia hapo mwenda kinyume na dini. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu awaambia bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, nyinyi mwapenda ulimwengu na mwawata akhira, na mlango wa ulimwengu siasa. Hizi ndio aya alizokusanya. Kisha akaja kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hapa akataja hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ya hadithi imepokewa na mwanachuoni mkubwa wa Sera Dahlani, katika Sera tu Dahlani, anena kuna bwana mgeni alikuya Madina, amekuja kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amuyu yataka kumuona, husikia tu Muhammad Muhammad na utayo wake umetangaa. Akaya akatukuliwa akapekwa mpaka kwenye majlis Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam uketizie. Huyu bwana alipoingia pale kwa Mtume akawa hutatarika na hutetemeka. Aiwa tena watu kama wale hakuzoea kupambana na watu wakubwa. Wengine mtu akiingia kwa DC kauzengea neno la kulinena ukamwona hutetemeka hunini, kulingana na vile alivyo. Sasa na huyu alipoingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asikia ni mtawala ni nani, akawa naye hubabaika hutetemeka mpaka akaonekana namna atetemekao. Mtume akaziona zile athari. Mtume alipomuona hutetemeka namna ile, akamwambia hawin alaika, jitulize, sifanye mambo hayo mbele yangu. Hawin alaika, jisahilishie. Fa inni lastu bimalik, mimi si mfalme Sheikh. Fa inni lastu bimalikin wala jabbar, mimi si mfalume wala si jabari. Wa innama ana ibnu mra'atin min Quraish, mimi ni kijana cha mwanamke katika Makuraish. Taakulu alqadida bimakkah, alikuwa kila hii nyama ya kukausha solola ile. Yani ni kijana wa kawaida, mmezaliwa hapa hapa, mamangu ameinukia hapo Maka na alikuwa akiishi na watu akianika nyama na yeye akino, au kwa lugha za kwetu alikuwa kila wang'onda wa kuanika na papa. Yani mimi ni insan basit, yani ni mtu normal, yani mtu wa kawaida tu, haina haja wewe kubabaika. Sasa hadithi hii akaiokota Ali Abdul Razzaq katika neno lake aliponena Mtume, fa innama ana lastu bimalikin wala jabbar. Kwa hivyo namuona Mtume mwenyewe hapa amenena yeye si nani? Si mfalume wala si mtawala. Mbona nyinyi mnataka kumpa utawala na mwenyewe ukataa utawala? Hii hadithi akaitumia. Hadithi ya pili aliyoitumia ni hadithi maarufu, hadithi ya mitende. Hii yajulikana kwa jina la hadithi ya mitende, kwamba ile mitende ilikuwa mpaka izae ifanywe talqih, ipaishwe. Mwaka ule Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawakataza watu wa Madina kuipaisha ile mitende. Akamwambia Bwana Mungu ndo azalishao, na ikitaka zitazaa, hazizai, kupaisha kwenu hakuchangii kitu. Masahaba wakafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiipaishe ile mitende. Kukangojewa, kukapita siku, zikaya siku za kivuno, kusitoke tende hata moya. Jamaa wakamrudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kaif, vipi, mbona kuzaliwa kitu hatukupata tende? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akamwambia, antum a'lamu bishuuni duniyakum, usinifuate mimi kwenye mambo haya. Mimi kiwa nataka mambo ya kuswali, ya kufunga, ndio niulizani mimi. Lakini mambo ya kulima, hulima yeye, buru utiwa yeye, mpaka ikamea, mtende upaishwa yeye, hayo nyinyi mayua zaidi kuliko mimi. Sasa Ali Abdurrazzaq akaiokota hii hadithi, akaitumia naye. Akaitumia vipi? Akinena kwamba siasa ni katika mambo ya kidunia ambao viongozi wa kidini mara nyingi hawaelewi mambo haya. Kwa hivyo kama Mtume alivyojitoa kwenye mambo ya mitende na akawaambia mambo haya mambo ya kidunia, mimi hayanihusu, ni lazima pia tumtoe kwenye mambo ya siasa, kwa sababu mambo ya kidunia hayamhusu. Nafikiri tuelewana vizuri mpaka hapa. Hizi ndio dalili alizozitumia katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dalili ya tatu tuzimalize, kisha tutamjibu moya baada ya moya.
Dalili ya tatu alitumia dalili ya akili, na katika dalili ya akili alitaja mambo mingi, na napenda munifuate kwa taratibu, hatua baada ya hatua, si magumu mambo. Kwanza anena Ali Abdurrazzaq, dalili yake ya kwanza ya kiakili, anena ni jambo la kukubalika kiakili kuwakusanya watu wa dunia mzima chini ya dini moja, hakuna upinzani wowote. Lakini ni jambo ambalo haliingia akilini kuwakusanya watu wa dini mzima chini ya dola moja. Narudia maneno haya, ni jambo la kukubalika kiakili kuwakusanya watu wa dunia mzima chini ya dola moja, chini ya dini moja. Waweza kuwafanya ulimwengu mzima watu Waislamu, waweza kuwafanya ulimwengu mzima watu Makristo, waweza kuwafanya ulimwengu mzima watu Mayahudi. Ni jambo lawezekana, lakini ni jambo ambalo haliingia akilini kukusanya ulimwengu mzima chini ya serikali moja. Angalia Kenya tu yeo watu waofanya majimbo wamechoshwa na serikali ya markazia, kwa sababu kila mtu huwa huona ile serikali moja yeye haimshughulikii. Kwa hivyo hupigwa mapande, kila mtu ataka lake. Vipi wewe utaita serikali moja dunia mzima? Vipi wewe utaita rais mmoja dunia mzima? Ungia akilini haya? Na nyinyi muzungumzao dola za kidini, mwatangaza dola hini. Yani Ali Abdurrazzaq atuambia sisi, nyinyi munenao Uislamu wahusiana na dola, na dola ni sehemu ya Uislamu. Mwajua dola ya Kiislamu yajengwa kwenye misingi gani? Msingi wako wa kwanza ni alamia, ni dola ya kilimwengu, si dola ya nchi moja wala nchi mbili. Hala sasa mutajenga vipi dola moja ulimwengu mzima? Hayo mambo yaingia akilini, akili haikubali. Kwa hivyo ikiwa akili haikubali, dini haiwezi kuleta mambo kinyume na akili. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, anena Ali Abdurrazzaq, dini ni misingi na kanuni zisobadilika. Dini ni misingi na kanuni zisobadilika. Halalu Muhammadin halalun ila yaumil qiyama wa haramu Muhammadin haramun ila yaumil qiyama. Halali ya Muhammad ni halali mpaka siku ya kiyama, na haramu aloileta Muhammad ni haramu mpaka siku ya kiyama, hakuna kubadilika. Na siasa ni muongozo na misingi na kanuni zinazobadilika kwa mujibu wa mabadiliko ya zama, kwa sababu siasa yaendesha maisha ya watu ya kijamii, na maisha ya watu yabadilika kila baada ya muda kupitia mitindo ya maisha, maendeleo ya teknolojia. Kwa hivyo siasa hubidi zifuate, na ndio utaona katiba ikipitiwa na miaka kadhaa imekuwa haifai tena mpaka tutengeze katiba nyingine. Sharia zikiundwa baada ya miaka kadhaa huya zikagundulika sharia hizi hazifai tena mpaka tutengeze sharia nyingine. Sasa wewe utakapokuitukua dola ukaitia kwenye dini, yani umeifanya dola ni kitu cha kudumu, ni kitu cha kubaki, hakiwezi kubadilika. Kwa hivyo kwa ajili tubakishe usalama wa dola uweze kuoana na mabadiliko ya maisha ya mwanadamu, afadhali tuitenganishe dola na dini. Kama nyinyi watu wa dini mkia mtakuwa yale yale, hakubadiliki kitu. Utakuwa qala Allahu Ta'ala ni qala Rasulullah. Kiombea lakini bana hapa hayawi bana, kwa lugha za kwetu yani, hapa taka kuzengewe kipengee yani, ama kidaka ama kidirisha ama mlango wa hamutaki, mwataka mutashaddidina, muko na siasa kali, sharti ni hivi hivi, mshuga ni shuga. Leo ulimwengu wa maendeleo, leo mwanamke ataka kupeka gari, leo sijui kadhaa, mkiambia tuliondoshe shuga huwa haiwezekani. Kwa hivyo hatuwezi, msitie dola na dini, mtakuja kuzidanganiza hapa. Nafikiri tumeelewana vizuri mpaka hapa. Tatu, anena Tunapoisoma hiyo dola mnayodai imeundwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, twaipata ni dola ilikuwa haina misingi wala nguzo za serikali. Kwa ibara nyingine, Ali Abdurrazzaq atuuliza, tukikubaliana na nyinyi kwamba kuna dola ya Kiislamu, hala tuelezeni ni ipi hiyo dola ya Kiislamu? Kielelezo chenu chema ni kipi? Bila shaka ni dola ya wapi? Ya Madina iliyoundwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwambia tukiirudia dola ya Madina kwa mitazamo ya kisasa ya kiserikali, zombo zingi ziliyoko leo hatuzipati Madina. Kwa wapi bunge? Ala nioneshani bunge aloliunda Mtume Madina. Ela nioneshani makoti aloyaunda Mtume Madina. Ela nioneshani nidhamu ya kuhukumu kesi na majaji na mawakili iliyopangwa Madina. Hala nioneshani mpango wa voti uliopangwa Madina. Auliza maswali haya. Kwa hivyo utaipata ni daula fakira, dola maskini ambayo haiwezi kujibu changamoto na maswali ambayo yatukabili sisi leo. Na siwezi kuyahesabu yote, mambo mingi, upinzani, zama zingi huendeshwa vipi, maswali haya yote mtayapata wapi? Hakuna. Vile vile anena Ali Abdurrazzaq, hata mukifuatilia dola zilofuatia baada ya Mtume, dola ya khilafa ya Abi Bakar, dola ya khilafa ya Umar, dola ya khilafa ya Uthman, dola ya khilafa ya Ali ibn Abi Talib, hata mukazitaka hizi kuzitumia pia mutazipata zina migongano na zina kila mmoja kuyaendesha mambo kisampuli yake. Hamwezi kutoa mfumo mmoja kamili mkaendesha mambo yenu. Kwa hivyo nyinyi mwaitisha mambo ambayo mutakabiliwa na changamoto, mshindwe kujibu maswali. Hamumiliki msingi wa mategemezi wa kuieleza dola ya Kiislamu. Kwa hivyo achana na sisi, dola toweni kwenye dini, hawezi. Haya ndio mambo kwa mulakhas. Taban ni kitabu kamili, ameyaeleza kwa kila nilivyoambia nguvu alizopoa kuyaeleza. Mimi nimejaribu kuyafupisha. Sasa nataka kumjibu. Kwanza, kabla hatujamjibu, yafaa tumuyue Ali Abdurrazzaq amezungumza mazungumzo haya kwa khalfia gani? Hii ni background alikuwa nayo mpaka akazungumza haya. Ni mtu alikuwa atafuta haki au alikuwa ni mtu atetea misimamo? Ndio mara nyingi hawa waandishi huja wakabuni fikra ambayo yawatetea misimamo yao ya kisiasa, wakenda kwenye Qur'ani na Sunna kutafuta dalili za kuhami misimamo yao ya kabla, wakaifanya dini na kumbe si dini. Yasemekana kipindi Ali Abdurrazzaq alipotunga kitabu hiki ni kipindi ambacho kwamba khilafa ya mwisho ya Kiislamu inayoitwa Al-Khilafa Al-Uthmaniya, Ottoman Empire, ilokuweko Uturuki, ndio khalifa wa mwisho amalizwa, auzuliwa na bwana ambao leo ndio bingwa wa Turki wenyewe wanamuita Mustafa Ataturk. Mustafa Ataturk ndiye aloiangusha, alomuuzulu khalifa wa mwisho wa Uthmania Turki, na akabuni daula jamhuria almania, akabuni dola ya kwanza Uturuki ambayo ikifuata mfumo wa jamhuri na mfumo wa secularism almania, kutenganisha baina ya dini na dola. Na leo ndio mpaka leo utakuta uheshimiwa Turki. Hata yuzi utakuta ukifuata siasa za Turki, huyu Erdogan kama sikukosea ataka kupigania kwa Hizbul Adala uraisi, ikawa tatizo kubwa ni mke wake huvaa hijabu. Tatizo kubwa lilomkabili bunge kuweza kupata majority ya kumpitisha yeye kuwa rais, kwa sababu utaguliwa na bunge, hataguliwi na watu moja kwa moja. Tatizo kubwa ni kwamba ni katika historia ya Turki kutoka Mustafa Ataturki mpaka leo kuingia rais Muislamu, kwa maana mwenye mielekeo ya Kiislamu na mke wake uvaa Hijabu, na atakuwa ni first lady. Kwa hivyo katika makongamano ya kilimwengu, katika sherehe za kidola, itabidi awe kwa ubavuni mwake, na kuvaa hijabu ni mamnuu Turki. Ikaita fujo kubwa. Unajua Turki kushawahi kutolewa mbunge kwa sababu huvaa hijabu mwanamke. Shatolewa bunge, ima avue au ende zake. Taban Turki ni dola ya Kiislamu yani. Wengi majority ni Waislamu, lakini hali zilosikilia huwa ni hali sampuli hii. Hata ziemba mamnuu kuvaa kiemba Turki. Mamnuu kabisa. Shekhe akitaka kuvaa kiemba ukiweka hapa kibulani ndani. Akiingia kuswalisha akakivaa, akavaa na joho, kaswalisha ile, maliza ile simamia jamaa kullu shay'in baada salati al-isha, sio? Akimaliza kuswali hutoa kiemba chake na majoho kayata pale pale, akatoka kwa vazi la kialmani. Hawataki vazi la kidini kabisa. Hata mukitaamali Imam Khomeini wakati alipokuwa afukuzwa nchi baada ya nchi, amefanya thaura Irani, ametolewa akaingia Turki, utaona picha peke yake za Imam Khomeini hakuvaa kiemba, uve kofia nyeusi, kikofia kitoto namna ni cheusi. Zile ni picha alopigwa Turki, alivuliwa airport, hakuna ruhusa kuvaa kiemba Turki, wala ramzi yoyote ya kidini. Sitaki kutoka kwenye mada. Almuhim, Mustafa Ataturki huku aimaliza khilafa ya Uthmania. Wapi huko? Uturuki. Na huku Misri, Uingereza, ukoloni wa Kiingereza wataka kumweka Al-Malik Fuad, huyo alikuwa ni mfalme wa Misri, wakataka kumbadilisha Mwingereza kumfanya ni khalifa. Huku Mustafa Ataturki aangusha ukhalifa, aweka daula ilmania, jamhuria. Masri, Uingereza, ukoloni wa Kiingereza wataka kumjalia Malik Fuad ni khalifa, yani wataka kuregesha nini? Ukhalifa. Ali Abdul Razzaq ameathiriwa na fikra za Mustafa Ataturk. Hataki fikra za kikhalifa, ataka fikra za jamhuri ilmani. Kwa hivyo akaona sasa hivi kuwapa nafasi Waingereza kumpatia Malik Fuad ukhalifa wataturudisha nyuma hatua 100. Ndio akaja akatunga kitabu hiki Alislamu wa Usulul Hukum, kuthibitisha kwamba Uislamu hauna dola. Na haya mambo ya kikhalifa haya ni mambo yaliyoundwa kwa ijtihadi za watu tu, si Uislamu walioleta. Hii ndio khalfia ya misimamo yake, nataka tuielewe. Baada ya kuielewa khalfia hii ndio tuje tumjibu kuhusu aya. Tazijibu kwa haraka haraka. Aya alizozitumia zote ukizisoma, aya hizi zimeteremka wapi, sababu zake zilizofanya ziteremke, siyaki zake amezikatakata, amezitoa kwenye siyaki, kwenye msuko wake, utazipata ni aya hazina alaka na mambo ya dola, hazithibitishi dola wala hazikanushi dola. Ni aya zimeteremka Maka, hakuna dola. Katika kipindi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwateswa, yuadhibiwa na ana wafuasi wachache. Katika kipindi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asononeka na kuhuzunika, kwa nini watu hawataki kunifuata? Kwa nini watu hawataki kuamini? Mpaka Qur'ani ikamwambia usijihuzunishe kiasi hiko, usijisononeshe kiasi hiko, utajiangamiza, utaitoa nafsi yako kwa huzuni hizo. Atakaye kukuamini na kuamini asotaka shauri zake. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Waedhe shekhe, atakao kuamini naye, lakini wewe hukupoa pawa ya kuwatia watu kwenye nguvu ya Uislamu. Kwa hivyo aya haziko kwenye kuzungumza kumpokonya mtume ati utawala wa kisiasa au kumpokonya mtume Sulta ya daula iko kwenye kumwambia mtume usijihuzunishe, kwenye kumpumbaza na kumliwaza. Kwa hiyo utaona jamaa zako hukupinga, utaona watu wa Maka ambao wewe una hamu mno waongoke hukupinga. Usiangamize nafsi yako. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kwamba wewe balighisha, faballigh, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hivyo hizi aya zote alizozitumia Ali Abdurrazzaq ni aya zimeteremka Maka, hakuyapangwa kamwe kuundwa dola. Ni aya zimeteremka katika mapambano haya ya huzuni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kumliwaza na kumpumbaza na kumpa moyo kwamba la, wewe wafanya kazi yako na huna nguvu zaidi ya hapo, na Mwenyezi Mungu lao alitaka angaliwafanya wote Waislamu. Ndio utaziona aya nyingi zimeanza walau shaa rabbuka walau shaa Allah, lao alitaka Mwenyezi Mungu angeliamini wote, lao alitaka Mwenyezi Mungu hawangelishirikisha, mpaka mwisho. Ama tukija katika hadithi, ametumia hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ni ile ya ule bwana alongia akababaika, Mtume akanena lastu bimalikin wala jabbar. Hapa kidogo kuna undani, nitajisaidia na mfano. Hii nafi la mfano katika sala kuna hadithi mbili. Kuna hadithi ya nena la salata illa bitahur, hakuna sala isipokuwa kwa nini? Kwa tahara. Kwa hivyo mtu akiswali bila ya tahara, yani hakutawadha, swala yake ni batil, hakuna swala. Kisha kuna hadithi nyingine ya nena la salata lijari almasjidi illa fil masjidi, hakuna swala kwa mtu aliyoko jirani ya msikiti isipokuwa msikitini. Lakini hakuna mwanachuoni hata mmoja alionena huyu jirani hapa akiswali nyumbani kwake magharibi asije kuswali hapa swala yake batil. Hakuna mwanachuoni hata mmoja aliotoa fatwa hiyo. Pamoja na kwamba Mtume anena la salata lijari almasjidi illa fil masjid, hakuna swala kwa mtu aliyo jirani na msikiti isipokuwa msikitini, yani hafai kuswali isipokuwa msikitini. Kwa nini? Wanazuoni wanena hii ni nafyu, iko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza kuna nafyu dhat, sampuli ya pili kuna nafyul kamal. Ile la salata illa bitahur, Mtume anaponena hakuna sala isipokuwa kwa tahara, yuwaikanusha dhati ya sala. Kwa hivyo ukiswali bila ya udhu, sala ni batil. Lakini Mtume anaponena la salata lijari almasjid illa fil masjid, ni nafyul kamal, si nafyu dhat. Yani la salata kamilata thawab lijari almasjid illa fil masjid, hakuna swala ambayo imezokamilika thawabu zake kwa mtu aliyoko jirani na msikiti isipokuwa swali msikitini. Kwa hivyo ule atakao kuswali nyumbani swala yake itasihi, lakini itakuwa na thawabun naqis, thawabu chache, sababu salatul jamaa tafdhulu salat al-fardi bi 27 daraja, daraja 27 ni bora swala ya jamaa kuliko swala ya upweke. Sasa Mtume anaponena lastu bimalik, anajikanushia yeye sifa ya ufalume. Hal ni nafyu dhatil mulk au ni nafyu sifatul muluk? Mtume alikuwa yuwakanusha ufalume au yuwajikanushia sifa za wafalume? Awambia usibabaike, mimi sio katika wale wafalume ambao kwamba huadhibu watu, hunyanyasa watu, mtu akiingia sharti asimame apige saluti. Mimi sio katika wafalume hao. Hili ndio neno atakao kunena Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Haneni kwamba la, mimi si mtawala. Kipindi hiko huko Madina ameweza kuanzisha dola, hupiganwa jihadi, huunda majeshi, hupokea zaka, hufanya nini. Atanenaje lastu bimalik na yeye ni mtawala? Yani lastu bimalik, mimi sio umezozoea, kwa sababu alikuwa ni mgeni, pengine ametembelea Fursi kwa Kisra, ametembelea Rum kwa Kaisara, ametembelea Yaman kwa watawala wa Kiyaman. Kule ukiingia sharti usujudu, sharti uiname, sharti sijui ufanye kadhaa. Akaona pengine na Mtume Muhammad ni mtawala sampuli zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usifanye mambo hayo mbele yangu, fa inni lastu bimalikin wala jabbar. Kwa hivyo hadithi haiko kwenye kukanusha dola, Iko kwenye kuondosha sifa za kibopari za watawala wa kilimwengu. Mtume hana sifa kama hizo, na mtawala wa Kiislamu hafai kuwa na sifa kama hizo, sifa za kibopari. Na hapa ndipo utampata Al-Imamu Ali alayhi salam katika khutba yake moja aliwatolea wafuasi wake baada ya kuwa khalifa katika zita za Siffin. Kaona kumeanza kuundwa unga, sema ndia jamaa. Jamaa wamezoea watawala wakia atoe khutba amsifu, wewe ndio kadhaa, wewe ndio kadhaa. Kama huku kwetu tena utakuta ya rais aambiwe ya ukweli na urongo. Angalia maneno yake aliyotoa, alinena fala tukallimuni. Alisimama Imam Ali akawa khutuba akamwambia fala tukallimuni bima yutakallamu bihi inda aljababira, tafadhalini msizungumze na mimi lugha mnazozungumza kwa watawala wa kibopari. Sitaki mimi lugha hizo mbele yangu. Sitaki kuya kupigwa foleni hapa mashairi kila mmoja humsifu ya Amir almu'minina, ya khalifa, wewe ndio wewe, wewe si wewe, si wewe, hatungelikuwa sisi, ndio kadhaa, ndio kadhaa. La, wala tatahafadhu minni bima yutahaffadhu bihi inda ahli albadira, na musinisite ikiwa kuna kosa nambiani, musinisite kama vile mnavyowasita watawala wa kibopari. Imekwenda makosa, nielezani umekwenda makosa. Wala tukhalituni bilmusanaa, wala musitangamane na mimi kwa kuifanyisha. Almusanaa ni kuifanyisha, ni kama ukaitekesha mahali ambapo sipakuteka, ukailiza mahali ambapo sipakulia. Hii ndio huambiwa ni musanaa. Kwa hivyo
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli. Kwa hivyo al-Imam Ali akawa yuwakataza, ambia wala tukhalituni bilmusanaa. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipomkataza ule bwana, ilikuwa lengo lake si kujikanushia yeye sifa ya utawala. Lengo lake ilikuwa ni kujiondoshea sifa za kifalume za kibopari. Ama kuhusu hadithi ya mitende, taban mimi sitaki kuzijadili hizi hadithi kimapokezi na usahihi wake au udhaifu wake. Haya itakuwa mambo marefu, lakini nataka kutupa maswali haya yafuatayo. Sisi yeo kama wazawaamu, sisi yeo kama wazawa amu, jambo ambalo kwamba haliwezekani, ni la mbali sana, tusiyue habari za punda na habari za minazi, hata kama hatukuwa wagema wala watunga punda. Kijana yoyote amezoinukia akazaliwa katika jamii hii akakuwa mpaka akapata kimo, hata kama hakuwa mgema, hata kama hakuwa mtunga punda, lakini kuna habari za kwanda za punda na za nazi, ayua kutofautisha dafu na nazi, ayua lilioshanu na lilolenana, ayua mambo kama haya. Swala ndugu zangu, zungumza na akili yako. Wakubali mtume alozaliwa katika ardhi za mitende, hata kama hakuwa mkulima wa mitende, aloinukia majangwani na wazazi wake wakampa Halima Saadia amtukue majangwani, ende akayuwe ngamia hukamwa vipi, hupandwa vipi, mbuzi hukamwa vipi, tukaambiwa mpaka kutunga kondoo metunga Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ni jambo la kukubalika kiakili kwamba mtume huyu atakuwa hana habari kwamba mitende ikitopaishwa haizai. Kabla ya kumwangalia cheo chake cha utumi, mwangalie kama mwanadamu tu mwenye akili timamu kwenye akili yake, kwenye bongo lake.
Nani asokuwa na habari kwamba ukitotea buru hakutomea? Nani atatoa habari kwamba jamaa kumeingia kusi mkenda Mandra mara hii ni mateni tu, msitie buru wala mtama wala mafuta ya tanga wala nini, zitamea zenyewe? Hatupingi kudra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweza kuumeza mburu bila ya buru. Mwenyezi Mungu aweza kuumeza muembe bila ya koko ya embe, lakini sio nidhamu ya maisha iliyopangwa iende sampuli hiyo. Kwa hivyo hii hadithi yatakaiangalie, sitaki kunena ni sahihi ni dhaifu, lakini hadithi ina walakin, au tutafutiwe tafsiri ambayo itaoana na maqam na cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafikiri wakati umeni bana, nilikuwa nataka ningie kuzijibu dalili za kiakili sasa, lakini hatuwezi kuendelea. Insha Allahu taala haya nitayawata kesho ni yaeleze na tuendelee na mada yetu, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Ilikuwa tu nataka kutanabahisha kitu kimoja. Siku ya kwanza nilisahau kuambia, kama kuna mtu katika mada tunayoendelea kuna kitu kimemtatiza, kuna kitu hajakifahamu au ana swali la zaidi, atuandikie swali kama hili, atuetee hapa, na insha Allahu taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaokutupa tutajaribu kuyajibu haya masuala katika siku zitakazokufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.